Walioanza kipindi cha kwanza sio waliomaliza mechi dakika 90. Kwa hiyo kwanza tumeridhishwa na performance ya mchezaji mmoja mmoja. Tumemwona Aishi Manula kwa muda mrefu hatujamuona golini, tumemwona hii leo akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli, lakini vile vile Valentin Nouma tumemwona kwa mara ya kwanza akizima namba 3, amecheza vizuri, lakini Ateba tumemwona akifanya kazi kubwa na akifunga bao. Kwa hiyo inatupa maono ya kwamba sasa timu yetu inazidi kuimarika. Kwa hiyo sare hii ya bao 1-1 sisi kwetu sio kitu chochote. Tunachokiangalia ni performance ya timu yetu, tunaendaje sasa kuelekea katika michuano ya kimataifa.
Mashine ya kupata kwa juu imeweka chuma hii leo. Leonel Christian Ateba amefurahi.
Ya mshambuliaji huwa anajitambulisha kwa kufunga bao. Mechi ya kwanza mshambuliaji anaingia anafunga goli, maana yake ni mshambuliaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Amecheza kwa dakika 45 na amefanya makubwa, ameweza kufunga bao. Bao sio jambo la msingi sana kwenye mechi ya kirafiki. Tunamwangalia huyo mchezaji ana partner vipi na wenzake. Tutaanza kumhesabu Ateba kwenye mechi ya tarehe 15 dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa leo ilikuwa namna gani Ateba anajitambulisha yeye binafsi, ni kwa namna gani Ateba anatengeneza mifumo na wenzie na kila kitu kimekwenda vizuri. Sisi kama Simba tuna furaha kubwa kwanza kumwona mchezaji mechi yake ya kwanza anafunga, lakini kama haitoshi ni kwa haraka kiasi gani ametengeneza partnership. Angalia namna ambavyo alikuwa yetu.
Ahmed, leo mlikuwa mnacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa, mmepata ile favor halisi ya kimataifa ama mtaongeza mchezo wowote wa kirafiki kufikia tarehe 25?
Omari Omari anakuja eh?
Tuna mchezo mwingine wa kirafiki tarehe 7. Tutakuja kuwajulisha tunacheza na nani. Bado kuna siku nyingi hapa kwa sababu mechi yetu itakuwa kati ya tarehe 13, 14 ama 15. Na leo ni tarehe 31, maanake kuna wiki mbili hapo. Hatuwezi kukaa tu na kufanya mazoezi, lazima tucheze mchezo mwingine hapo, na tunakusudia utakuwa tarehe 7. Tunaendelea na mazungumzo na baadhi ya timu, zikisha kuwa sawa sawa tutawajulisha nani tunacheza naye.
Omari Omari unamuona anaanza kuja na pengine akaja kuwatishia, na pengine kwenye mazungumzo tutegemea kuona timu nyingine ya kimataifa.
Ya, huo ndio mpango zaidi. Tunataka kupata mechi ambayo itatupa kipimo halisi. Kwa mfano hii leo Al Hilal ni kipimo halisi kabisa. Kwanza walikuwa wanakaa nyuma, yaani hiyo ni tafsiri ya kwamba unapokwenda kucheza na Al Ahli Tripoli watakaa nyuma. Kwa hiyo unapata ladha ya kwanza kabisa kwamba mpinzani wetu lazima atakaa nyuma. Lakini la pili walikuwa
Kiwale baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal ya Omdurman kutokea Sudan. Bwana Kiwale, vipi? Matokeo yamekuwa rafiki kwako, umeridhika nayo?
Kwa namna tulivyocheza leo nimeridhika na matokeo, kwa sababu leo kocha alikuwa anafanya rotation ya wachezaji, anaangalia mchezaji upi anastahili, mchezaji upi anatakiwa kukaa bench. Lakini kwa mchezo mimi binafsi nimeridhika. Kwa Simba hii mimi kama nilivyoandika hapo, wasilete timu kwa Simba hii, kwa sababu namna tunapoelekea na huu striker wetu, hakuna striker ambaye anaitwa Lionel alafu akaa hajui mpira. Hakuna striker wa hivyo. Kwa hiyo kwa striker huyu na kwa namna mpira huu tunaocheza msimu huu watatusamee. Msimu huu tutapambana kweli kweli, na tunapoelekea timu yetu inatufurahisha kwa kweli.
Bwana, hii ndo Simba ya kimataifa.
Ya, ndo hii Simba ya kimataifa, kwa sababu kwa kikosi kikiwa kocha akishatengeneza krimu ya kikosi chake cha kwanza, basi naamini kikosi kitakuwa kikubwa zaidi na kitakuwa bora. Msimu huu kama hatutaleta kombe letu huku Tanzania, sijui.
Mbona bado umekuwa mkizungumza story Kiwale, bado ni story, kila siku tupa maneno, maneno ni mengi. Watu hawaoni sasa hiyo Simba kweli haina mpinzani kama Al Hilal. Wewe ukiwa nyumbani umeondoka na sare.
Kuondoka na hii sare ni kwa sababu light kama kikosi kile kilichoanza kingeendelea hicho hicho, hapo wangefungua hata 8 hawa. Umeona? Lakini kwa sababu kocha alikuwa anafanya rotation ya kikosi, anatoka huyu anaingia huyu, kuna wengine wamecheza na namba sio zao. Ili mradi kocha angalie, je, mchezaji akiwa uwanjani anafanya nini. Lakini kwa namna tulivyocheza hivi huku shirikisho watatusamehe, kwa sababu tunaona kabisa hakuna timu saizi yetu. Huku shirikisho timu saizi yetu hakuna. Kwa Simba hii ambayo imebadilika, kwa Simba hii ya kocha ambaye kocha kijana, kocha Bisho, anajua namna ya kutengeneza wachezaji na anajua namna ya kupangilia mavazi kwenye mwili wake. Kwa hiyo watatusamehe kwa kweli, watatusamehe.
Umeridhika na Ateba?
Sana. Ogopa sana ule striker, mpira unaelea afu anaupiga kama ulivyo afu kipa hauoni. Yaani mpira unaweza kumpita kipa hapa hapa na hauoni. Ule mpira ni bunduki. Yule jamaa nguvu anazo, ball control anayo na anajua kupiga. Kwa hiyo wewe utasema huyo striker si tupewe nini sasa? Labda donda tufukuze nzi, lakini kwa striker huyu, striker tumepata.
Watani wanasema ni mzito.
Mzito? Nani anasema mzito?
Watani.
Kwanza yule hakuna beki katika mabeki wao, hakuna beki anaweza kumzuia yule. Nguvu anazo, kimo anacho, mpira anajua. Beki gani ambaye anaweza kumzuia yule? Beki yupi? Sio, unanielewa? Ndio maana alivyotoka yeye, kama amesema ndugu yangu, alivyotoka yeye kukakosekana replacement ya namna yake. Ndio maana mabeki kule nyuma wa Al Hilal wakawa wanafanyaje? Wana enjoy. Sio, unanielewa? Wana enjoy kwa sababu wanaona kabisa yule aliotoka. Yaani alivyotoka yule mpaka kocha akashukuru. Sio, unanielewa? Yule jamaa hafai. Hafai, hafai, hafai. Tarehe 19. Tarehe 10 wasilete timu. Wasilete timu.
Bana, maneno hayo
Mimi si nakwambia, mimi nakwambia kabisa wasilete timu. Wakileta timu watauponza. Wasilete timu jamani. Hii Simba hii.
Simba hii tumeiona ikisare na watu wakiwa pungufu.
Kusale, mwandishi, naomba nikueleweshe kitu kimoja. Kusale watu wakiwa pungufu ni ile rotation ya kikosi. Kuna mchezaji anaingizwa kwenye kikosi, unaona kabisa ni huyu mchezaji tunaenda kumjaribisha, sio kwenye mashindano. Naomba unielewe, tunaenda kumjaribisha kwa sababu hii ni friend match. Tumeenda kuwajaribisha wachezaji, lakini sio kila mchezaji anaweza kufit kwenye nafasi yake. Umeona, kwa hiyo ameshindwa kufit kwenye zile nafasi, ndio maana kimetokea cha kutokea.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Simba wana wachezaji wa majaribio na wachezaji wa kikosi cha kwanza.
Katika kikosi chochote, kikosi cha wachezaji wengine kina wachezaji 28, 27, wengine wana wachezaji 24. Kwa hiyo inaenda kutokea, sio wachezaji wote ambao wanasajiliwa kwenye kikosi wanaweza kuwa ni wachezaji sahihi wa kuweza kuperform kila mechi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana umeenda kuona kwamba wachezaji wale muhimili walivyotoka, ndio maana hata wengine wakawa wanatamba. Wao wameweka full mkoko, yani kikosi chao pale ndo wamemaliza.
Wanarejea kwenye nafasi ambayo itawaelekeza wao kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Simba Sports, baadhi yenu mmekuwa mkijiweka kwenye mbio hizo, mnajitazamia au bado mnaendelea kukijenga kikosi?
Target yetu ni moja kwa moja kwenye mbio hizi za ubingwa. Na kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tunakufunga na tunakupa burudani. Sio kwamba tunakufunga kwamba kana kwamba wewe ndio tupe burudani, man of the match atoke upande wako, hapana. Sisi tunakufunga na man of the match anatoka upande wetu. Tunakupa burudani, tunakufunga, tunakupa burudani, unatoka uwanjani unakuwa umeenjoy, unakuwa umefurahi kakaangu. Kwa hiyo target ya wana Simba ni kuiona timu yetu inanyanyua makwapa kama kawaida. Ndio target kubwa, haina kuja kwamba tungoje nini, tungoje nini. Timu tunayo, uwezo wa wachezaji wanao, wana vitu vyote, wana ball balance, wana ball technique, wana ball food, wana ball brain. Wamekamilika wachezaji wangu idara zote, na ukiangalia hata technical bench, Guardiola mwembamba unaona jinsi alivyo, jinsi anavyojua kufanya rotation ya wachezaji. Wachezaji wengi pale ukiangalia umri ni rafiki, unajua kazi tena na umri. Kama mimi mzee wa mipasi milioni naendelea kufly kana kwamba yani unaangalia game huku una pressure aina yote, tofauti na mwaka jana. Kadiri dakika zinavyokwenda miaka miwili mitatu ya nyuma, kadiri dakika zinavyoenda, wewe shabiki mwenyewe unatoka uwanjani uko hoi.
Pressure juu juu,
Pressure juu. Mimi mzee wa mipasi milioni, mipasi tena inapungua. Lakini sasa hivi kadiri siku zinavyokwenda, mipasi inazidi kwenda juu tu kakaangu.
una relax
Sina pressure na yote, nafanya kuchagua leo pila liwe Zuku Mselebende, pila liwe watu njata njata. Yaani naangalia si pila Zuchu, si pila, yani nakuwa na enjoy tu mimi mzee wa mipasi milioni. Na naona iko siku na mimi nitanenepa kama mzalamu wa Simba kakaangu.
Kwa Simba hii ya sasa hivi burudani zimerejea.
Kwa Simba hii hapa kakaangu. Wana Simba tuna enjoy. Tuko haya mambo miaka mingi sana tu yalishapotea ndani ya Simba Sports.
Kwa hiyo hii biriani umebeba kwa sababu inakupa biriani ya uwanjani.
Sasa hivi hata sipati tabu kuhesabu sabu pasi yani. Sipati tabu.
Milioni ngapi leo zimechezwa hapa?
Leo hazikuwa nyingi sana leo, pasi milioni 800.
Milioni 800.
Hazikuwa nyingi sana leo.
Zimefika hizo milioni 800?
Mimi si unajua na calculator ya kisasa kabisa.